Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Bwana iwe juu yenu. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na kwa niaba yangu mwenyewe binafsi, nachukua fursa hii kuwapa pole wafiwa na familia kwa ujumla, bali kuwapa pole Watanzania kwa ujumla na kumpa pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa msiba huu mkubwa. Msiba huu umegonga nyoyo za Watanzania kwa namna ya ambavyo Mzee Lowassa alivyoweza kuishi na Watanzania wenzake. Lakini Mwenyezi Mungu ana mambo yake na matakwa yake, na ana mambo tunaita makadiri, yani makadirio ya Mungu. Ikifika wakati basi hapana budi mtu kuitikia wito ambao Mwenyezi Mungu amemuita. Kwa mzee wetu ameitwa na Mungu na ameitikia, na hiyo ni njia ya kila mmoja katika sisi, kwa sababu dunia ni mahala pa kupita, sio mahala pa ukazi. Sisi sote pamoja na mambo ambayo tumeyakusanya ni amana ya Mungu, na hapana budi siku moja kurejeshwa amana kwa mwenyewe, na mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuendelee kumkumbuka, tuendelee kuyakumbuka yale mazuri ambayo ameyafanya kwa maslaha ya taifa letu. Na kwa kawaida jambo lolote zuri linatakiwa kuigwa, basi tuendelee kuyaenzi mema aliyoyafanya, yaendelee kuwa ni tunu katika taifa letu. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mahala anapostahiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.